Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kwamba tabia hizi tano ni hatari ambazo zitaharibu maisha yako ya imani, na maana zitaboresha au zitadumisha maisha yako kuwa ni maisha ya dhambi. Watu wengi tumejikuta tukiishi maisha ya dhambi si kwa sababu tunapenda, ila ni kwa sababu kuna vitu vinatokea kwenye maisha hatuviachi, tunaviruhusu, ndo vinakuja kutubadilisha na kujikuta sisi si watu tunaompendeza Mungu kwenye maisha. Kumbuka, unapokuwa haumpendezi Mungu, Roho Mtakatifu ndani yako huwa anakasirika, anaishi bila amani, na mwisho wa mwisho anaacha kukusaidia. Kila mwanadamu ameumbika kusaidiwa na Roho. Nataka nikuulize, ni mangapi magumu ambayo yalitaka kutokea lakini ukajikuta ghafla hayatokei? Ni vikwazo vingapi kwenye maisha yako vilikuwa vinalenga kukuumiza lakini ghafla ukajikuta vinabadilika? Ni kweli yawezekana ulikuwa umpendezi Mungu, lakini Mungu bado anakusaidia. Kwa unachotakiwa sasa hivi ni kusalenda maisha yako, kuyaacha maisha yoyote yanayoboresha dhambi na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Sasa tabia hizi ni hatarishi zinazokufanya uboreshe na kudumisha maisha ya dhambi kwenye maisha. Kabla ya kuziangalia hizo tabia tano, nataka tusome neno hili kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amua kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Unaona maneno ya Yesu Kristo. Unaona jinsi alivyoishinda dhambi. Unaona jinsi alivyoshinda vishawishi na vya mwovu Ibilisi. Na wewe nataka nikuulize, ni mara ngapi umeshinda vishawishi? Ni mara ngapi umetumia maandiko kukwepa vishawishi kwenye maisha yako? Leo nataka fuatilia hizi point tano, alafu usiruhusu kuishi maisha haya ili uzidi kumpendeza Mungu. Cha kwanza, haujui maandiko. Ukiwa haujui maandiko ni kama unapanda dhambi alafu unaimwagilia maji. Unaona Yesu Kristo kwenye huo mfano ulioisha aliweza kumshinda Ibilisi kwa neno tu. Imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu. Imeandikwa, mwabudu na kumsujudia Mungu peke yake. Imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo maneno yatakuepusha na chochote kile. Maneno yatakupa matokeo yoyote yale unayoyahitaji. Maneno yatakupa nguvu ya kuishinda dhambi kirahisi. Lakini pili, unazungukwa na watu wasio sahihi na mazingira yasiyo sahihi. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tukiwa kwenye mazingira ambayo hayapendezi. Tumejikuta tukiwa ni watu ambao tunashambuliwa na matatizo, si kwa sababu sisi tumeumbika kushambuliwa, bali mazingira ya maisha yetu hayaruhusu kuishi maisha ya furaha na amani na kumtukuza Mungu. Ndio maana maandiko yanasema, ukisoma Mathayo 6:6 anakuambia hivi kwamba bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kwa hiyo unaona mazingira, watu, vitu visivyo sahihi vinaweza kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Ndio maana Mungu akakwambiaje kwamba jiepushe na kampani ya watu wasio sahihi au watu wavivu, kwa sababu hao hawatokupeleka kwenye neema. Lakini akakwambiaje, jiepushe na mafundisho yasiyo ya kimungu, kwa sababu yale yatakufanya uanze kumkufuru Mungu na kumchukiza Mungu. Lakini kitu cha tatu ni kujitolea kuomba kwa bidii. Yaani hujitolei kuomba kwa bidii. Lazima uanze kujitolea kuomba kwa bidii kama unataka uishinde dhambi. Lakini kama unafanya kutojitolea kuomba kwa bidii, ina maana ni kama unamwagilia dhambi kwenye maisha yako, kuchoka kwenye maisha yako, kukataliwa kwenye maisha yako, kuzidi kuchukua hatamu kwenye maisha yako. Leo mtu wa Mungu, nataka nikuulize, ni mara ngapi umeomba kwa bidii?
Ni mara ngapi mbali na kuchoka, lakini hukubali usingizi ukutawale? Mbali na kukata tamaa kwenye maisha, lakini bado unamkumbuka Yesu Kristo, ukajua wewe ndo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni kweli unapitia changamoto, ni kweli unapitia vikwazo, ni kweli unapitia mateso, ni kweli unapitia kukataliwa, ni kweli kila biashara unayoifungua inafilisika, ni kweli kuna watu walikutamkia maneno ya kukulaani na unashangaa yanatokea kwenye maisha. Hayo yote yametokea kwenye maisha yako, lakini ni lini umeanza kuomba kwa bidii ili Mungu aanze kukubariki na kufungua? Maandiko yameweka wazi kwamba ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Maandiko yanahitaji leo usianze kukata tamaa. Maandiko yanahitaji leo usianze kusumbuka na kuacha kufanya jambo kwenye maisha. Maandiko yanaandika kwamba leo anza kumwamini Mungu na kumtegemea yeye. Maandiko yanasema hivi kwamba leo maisha yako yataanza kubadilika ukianza kumwamini Mungu kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini leo tukianza kumtegemea Mungu ataanza kusaidia. Ndio maana maandiko yanasema ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 anakuambia hivi kwamba furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Anasema msizimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema na jitengeni na ubaya kwa kila namna. Sasa nataka nikuulize wewe, ni mara ngapi umejitenga na ubaya? Lakini leo anza kumwomba bila kukoma. Mungu atakupa Roho Mtakatifu atakayekusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kitu cha nne ambacho unakifanya ni kibaya sana, kinazidi kukuharibia na kutengenezea maisha ya dhambi, ni kuhojiana na dhambi badala ya kuikimbia. Maandiko yameeleza wazi akasemaje? Ikimbieni dhambi, ikimbieni zinaa. Mungu anajua unapokuwa hauwezi ukaikimbia dhambi, itaweza kukushawishi. Shetani huwa anatumia mbinu mbili za kumteka mwanadamu na kumuumiza. Huwa anatumia ushawishi, lakini pia anatumia hofu. Akikushindwa kwenye kushawishi, basi atakutengenezea hofu. Nataka nikuulize, ni mara ngapi umekimbia zinaa? Ni mara ngapi umeukimbia uchawi? Ni mara ngapi umekimbia kiburi na majivuno? Ni mara ngapi umeukimbia wivu? Ni mara ngapi umeishi maisha ya kukimbia dhambi kuliko kuizoea dhambi na kuiweka kwenye maisha? Nataka nikupe uhakika, usianze kuhojiana na dhambi. Dhambi si ya kuhojiana naye, dhambi ni ya kuikimbia na kuiacha na kuiweka mbali kabisa kwenye maisha. Lakini cha tano, unahisi unaweza kuvumilia maisha ya dhambi, unaweza kuvivumilia vishawishi? Hapana. Watu wengi tunajikuta tuko tayari kuishi kwenye mazingira au kuwavuta watu wasio sahihi kwenye maisha, tunahisi hawatofanya chochote. Hapana. Ukiweza kumvuta mtu anaokunywa pombe akawa rafiki, anao uwezo wa kukushawishi na wewe siku moja unywe pombe. Ukianza kuishi na mtu mlevi au unaishi na mtu mzinzi, ina maana na wewe mwenyewe utajikuta siku moja na wewe unashawishika ukaanza kufanya biashara hiyo. Inawezekana uishi na mtu ambaye anakutega kila siku kimahaba, unaweza ujikute umetegeka, umeanza kuumia. Unaweza uishi na mwizi na wewe ushangae unageuka, kwa sababu ndege wanaofanana siku zote huruka kwa pamoja, na watu unaojenga nao kampani, basi hao hao ndio watakuwa sehemu ya maisha yako. Ndio maana Yesu akasemaje, basi tuweni marafiki na Roho wa Mungu ili tuishi kiroho na tuzikimbie tamaa za mwili. Leo nataka nikwambie una uwezo wa kushinda dhambi kirahisi, ila unachotakiwa mwamini Mungu, yaamini maandiko, mtegemee yeye, zikimbie dhambi, usiziruhusu wala kuhojiana nazo, ili Mungu azidi kukusaidia, kukufunika na kufanya mtakatifu hapa duniani. Kuna raha katika utakatifu, kuna raha katika kumtumia Roho Mtakatifu kwenye maisha. Leo nakupa uhakika utaanza kumwona Mungu akitenda jambo na kubadili historia ya maisha yako. Funika macho yako tuombe maneno haya. Baba, watoto wako wamechoka dhambi, wamechoka maisha yasiyofaa, wanahitaji msaada wako wa Roho Mtakatifu. Na kuomba Baba yangu, Mungu wangu, Mungu wetu sote wenye mwili, mbariki mtoto huyu, mkomboe mtoto huyu, muondoe kwenye maisha ya dhambi, mfunike kwa damu yako, mfunike kwa Roho yako Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, akaongozwe katika kweli yako, na hiyo kweli imweke huru maisha yake yote. Pokea baraka, Pokea neema, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea nyota yako kung'ara. Utastawi na kuishinda dhambi kirahisi kuanzia dakika hii. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.